Bana, tunadondoka hapa kwenye kero mzee.
Aha.
Bwana.
Kero tudondoshe mapema kabisa na mwanetu hapo kutoka Kahama.
Kabisa. Akatuambia kwamba sometimes wazee wa kupanga miji pale wanakwama mahali.
Kazungumzia
Kwa maana hiyo ye haelewi kabisa somo ambalo linakuwa linaendelea. Umeshaelewa bwana eh? Kwa sababu pia kuna mipango miji ya enzi hizo ya asili ambayo ilifanyika, lakini kwa sasa hivi inaonekana kama haifai tena, kwamba kuna mipango mipya. Kwa hiyo unaweza kuwa umeshanunua eneo, unashangaa unaambiwa bwana, hapa itapita barabara. Hapo ndipo ambapo utachanganyikiwa sasa.
Barabara. Au unaambia hapa ndio eneo la watoto kuchezea.
Hapo ndo itabidi sasa watafute brotherhood wako wapi ili upate viwanja ambavyo viko salama, si ndio?
Na ndio maana Brotherhood mzee wanazidi kutisha.
Si ndio eh? Sasa basi mshikaji wetu huyu ambaye alitudondoshea hii kero, ikabidi pia tumuulize yeye mwenyewe binafsi anao ushauri pengine kwenda kwa wahusika wa mipango miji.
Wagawe vibali kutokana na mji unavyokuwa, kwa sababu ni mji ambao huwe ni mji wa mfano. Unakuta nadhani ni Kahama pekee ndo utakutana na baa, msikiti na kanisa vimeongozana kwa wakati mmoja. Hatuzuii ibada, ila unabidi uangalie kwenye makazi hivi vitu unavipanga vipi. Kwa mfano sisi watu wa huku Nyakato kuelekea Mwime tuna hiyo kero, unakuta wameuza viwanja, wametoa vibali vya ujenzi, watu wamejenga holela, magari hayapiti kwenye mji ambao miaka ya nyuma ulikuwa ni kijiji. Sasa ni bora wangeuarrange vizuri, wangeupanga tukapata hata sehemu sahihi hata za watoto kucheza, manake zinaisha.
Ndio,
Ba, kanisa na msikiti viko pamoja.
vyote viko pamoja eneo moja.
Hicho kivumbi hicho.
Sasa Ugali Promax bana ikawa imepata time ya kuzungumza moja kwa moja na afisa mipango miji Kahama Bwana Crispin Kisengo kuhusiana na hili swala la vibali, pale ambapo wenyewe labda wanapata hizi tuhuma, inatokea kwamba kuna kitu kimetoka au kimeuzwa pasipo mpangilio, wanafanya nini?
Inapotokea mtu amepatikana hana kibali cha ujenzi, huwa tunahakikisha analipa faini, na kwa mujibu wa sheria ndogo za halmashauri faini ni kati ya 200,000 mpaka milioni 1 endapo mwananchi amekubali kosa alilolifanya. Kama hajakubali, namaanisha ni kupelekwa mahakamani. Kwa hiyo mtu yoyote ukiwa na issue yoyote, unataka kujenga, aidha unataka kununua ama unataka kuuza, kitu cha kwanza ikumbuke ofisi ya mipango miji. Ikumbuke ofisi ya mipango miji, uje ukagulie eneo lako, ushauriwe ili uendane na taratibu. Yaani unapotaka kuuza, unapotaka kununua.
Inabidi uwafuate, si ndio? Huo ndio uhakika. Kahama ni kubwa, na kwa yeyote ambaye anapatikana Kahama basi anaweza akatuambia pia, inawezekana kuna sogombingo pia amewahi kulipitia kwenye hizi shughuli za watu ambao hawana vibali na unajikuta wanajenga, si ndio?
Alafu baada ya siku ya siku unaambiwa bwana, hapa unatakiwa ubomoe. Alafu yoga ni stress mbaya hiyo.
Ah, no man.